Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo hii BBC documentary imeweza kuachiwa na runinga ya BBC, ambapo documentary hii imeweza kuzungumzia State of Fear Inside Tanzania's Enforced Disappearance, BBC Africa Eye Documentary. Naam, mtazamaji wangu, iwapo umeweza kupatana na documentary hii ambayo imeweza kuchapishwa kwa ukurasa rasmi wa BBC News Africa wenye followers takriban milioni 1.83. Mtazamaji wangu, hii hapa ama hatua hii ya documentary kuachiwa ni pigo kubwa kwa uongozi ulioko madarakani, na kuna mambo ambayo tuweze kuyatarajia kufanywa. Kwanza kabisa, kutakuwa kukanushwa kwa madai ya enforced disappearance, ili hali sote tunafahamu kwamba kwa njia moja ama nyingine kuna swala la kutoweka kwa kiongozi kama Mheshimiwa HumphreyPolepole, ambapo wafuasi wake Mheshimiwa HumphreyPolepole hadi leo hii wanazidi kuomba uongozi ulioko madarakani uweze kuwajulisha aliko Mheshimiwa HumphreyPolepole, ila hilo halijaweza kufanyika. Ila mtazamaji wangu, hii hapa ndiyo ambayo itaweza kuthibitisha ama kuambatana na kile kilichoweza kuandikwa katika dokumentari hiyo, kutoweka kwake Mheshimiwa HumphreyPolepole na hajulikani pale alipo. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya pendwa kabisa. Pia uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, katika dokumentari hiyo hivi sasa ndiyo habari ya mjini. Ila kwanza kabisa tunafahamu jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani usingependa yeyote yule kuamini kile kilichoweza kuchapishwa katika dokumentari hiyo. Hivyo basi, baadhi ya mambo ambayo yataweza kufuatia. Jambo la kwanza ni kukanushwa kwa madai hayo ya enforced disappearance. Pili, kutakuwa na kusema ya kwamba yale yaliyoweza kuzungumzwa katika dokumentari hiyo yamekuwa ya upendeleo na ni simulizi za upendeleo mmoja. Hapa wataweza kulenga chama Chadema na kudaiwa kwamba kutokana na vita vya kisiasa vilivyoko nchini Tanzania, chama Chadema kimeweza kuchangia pakubwa katika dokumentari hiyo ambayo imeweza kuachiwa na BBC dhidi ya chama tawala cha CCM. Hivyo basi, huenda tukaweza kushuhudia chama cha CCM ama serikali iliyoko madarakani kuhusisha dokumentari ile iliyoweza kutolewa vita vya vyama vya kisiasa nchini Tanzania ili kukanusha na kutokubaliana na yote yaliyoweza kuzungumzwa katika dokumentari ile. Ila wewe hapo mtazamaji wangu unayezidi kutizama video hii, iwapo umeweza kupishana na vipande vya dokumentari inayozidi kutrend hivi sasa, basi huenda ukatuachia maoni yako iwapo serikali ikidai ya kwamba dokumentari ile imeweza kuachiwa kwa ajili ya vita vya vyama vya kisiasa nchini Tanzania na sio kweli yale yanayozidi kuzungumzwa. Ila kwa upande mwingine pia huenda tukaweza kushuhudia kusisitizwa kwa utawala wa sheria na mifumo ya haki serikalini ili kujaribu kukwepa yale yaliyoweza kuzungumzwa katika dokumentari hiyo. Ila kwa njia moja ama nyingine tena, mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba iwapo kutakuwa na kusisitizwa kwa utawala wa sheria na mifumo ya haki serikalini, vipi kuhusiana na kile kilichoweza kushuhudiwa miezi michache iliyoweza kupita? Baadhi ya viongozi wakuu katika chama cha CCM kulipwa na kujitokeza katika madhabahu ya kanisa Katoliki ili kujifanya kama kweli wao ndio wakuu katika makanisa yale, hata kuchukua hatua ambazo ziliweza kuanza kudhalilisha na kuvunja mioyo wafuasi waliokuwa wakishiriki katika kanisa lile, hadi kipindi na wakati ambapo waumini wa kanisa lile waliweza kudai kwamba wote waliokuwa wakihusika na kuwa mstari wa mbele hakuna hata mmoja ni muumini wa Wakatholiki katika eneo lile. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, huenda tukashuhudia uongozi ulioko madarakani kujaribu kulinda taswira ya taifa kimataifa, kama ilivyotangulia kukufahamisha jinsi gani ambavyo BBC Africa ama BBC News Africa ina followers ama subscribers 1.83 million. Hii inadhihirisha wazi jinsi gani ambavyo kilichoweza kuchapishwa katika mtandao huo wa YouTube wa BBC Africa News, video hiyo itaweza kufikia mamilioni ya watu, ambapo idadi kubwa ya watu watakaopishana na video hizo ama hiyo, haijalishi ana uwezo ama hana uwezo, akiwa hadhi ya juu ama ya chini, bali yeye ni kiongozi ama mtu ambaye hapendi swala la ukiukaji wa haki za binadamu, utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi ya binadamu. Moja kwa moja, mtazamaji wangu hataweza kufurahishwa na uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo kwa mara nyingine itaweza kujidhihirisha wazi na picha halisi itaweza kujitokeza kwa jinsi ambavyo kile anachozidi kukipitia Mheshimiwa Lissu na wanaharakati baadhi yao nchini Tanzania na wale walioweza kutorekea katika mataifa ya kigeni hawastahili kukipitia ama kuwa katika hali hizo, ili hali wapo katika hali hizo kutokana na wao kuzungumza ukweli na kutaka mabadiliko ya ukweli ambayo yataweza kunufaisha na kufaa mwananchi wa chini nchini Tanzania, kumrahisishia maisha na hata kwa njia moja ama nyingine sauti za wanyonge ziweze kusikika bila uoga wala hofu ya aina yoyote ile, jambo ambalo halingependa kuonekana kwa uongozi ulioko madarakani kufanya hivyo, na ndipo ambapo kivyovyote vile lazima wataweza kutofautiana na ripoti hiyo iliyoweza kutolewa leo hii ama masaa machache yaliyoweza kupita na BBC News Africa. Vile vile, mtazamaji wangu, huenda tukaweza kushuhudia kutokana na kongamano lililoweza kuteuliwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba aliweza kuwekeza idadi kubwa ya fedha ili kongamano hilo liweze kuchunguzwa masuala ya ukiukaji wa haki za binadamu na haki iweze kupatikana kwa wale wote walioweza kupoteza jamaa wao na kupata majeraha katika maandamano ya mwaka 2025. Huenda tukashuhudia kwamba uongozi ulioko madarakani kujitetea na hoja hiyo, jambo ambalo kwa njia moja ama nyingine huenda ikawa vigumu kwa Watanzania wengi kuamini ama kukubaliana na hoja hiyo. Mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Pia kuna hoja moja ambayo nilikuwa nimeweza kuisahau, ila kutakuwa na taarifa na onyo kali ya kwamba katika maudhui yaliyoweza kutolewa na BBC News Africa yatakuwa ni maudhui ya kupotosha, jambo ambalo halitakuwa na huenda ikawa vigumu kwa idadi kubwa ya watu kukubaliana na hoja hiyo, ili hali sote tunafahamu kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wanazidi kuomba uhuru uweze kuwepo katika media mbalimbali. Pia baadhi ya wanaharakati walioweza kukamatwa na waliotoweka katika hali ya njia tatanishi waweze kuachiwa huru kujumuika na familia zao, sawia na wale walioweza kupata majeraha wakati wa maandamano ya mwaka 2025 waweze kupata matibabu na hata kurejea katika hali za kawaida na kuendelea kujitafutia riziki za siku baada ya siku kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao na sio yale yanayozidi kushuhudiwa nchini Tanzania. Ila mtazamaji wangu, itakuwa vyema Wewe hapo utuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa share video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.